Na tukisonga mbele na taarifa zetu, mtazamaji, ni kuwa ili kupunguza gharama ya matibabu ambayo hutokana na magonjwa yanayosababishwa na maji chafu katika kaunti ya Busia, pamoja na kuhakikisha kuwa wananchi wanapata maji safi, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na taifa la Japan inalenga kuzindua teknolojia ya kusafisha na kusambaza maji safi kwa wenyeji. Robert Malala anaarifu zaidi.
Asilimia kubwa ya magonjwa yanayotatiza wakazi wa Busia wakati huu wa msimu wa mvua ni yale ambayo yanatokana na maji chafu, ukosefu wa maji na matatizo mengine, hali ambayo inapelekea serikali ya kaunti kutumia fedha nyingi kukabiliana na magonjwa hayo. Naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera amesema kwa matatizo hayo yanatokana na maji chafu na ukosefu wa maji na kuathiri pakubwa ukuaji wa kaunti hiyo kiuchumi na kimaendeleo, swala ambalo ni sharti likabiliwe mara moja.
There are a lot of waterborne diseases, especially during the rain season. We spend a lot of money as a county on treating waterborne diseases. People spend a lot of time being unwell, unable to work, to be productive. And also the pain caused by waterborne diseases is pain we can do away with. And the cost of it is a cost that we can do away with. Provide water to people and make sure that everybody has access to water.
Akizungumza mjini Busia, Odera amefichua kwa serikali ya kaunti kwa ushirikiano na kampuni ya Kijapani imeanzisha mikakati ya kuzindua teknolojia mpya ya kusafisha maji kwa gharama ya chini na kukabili matatizo yanayotokana na maji chafu.
Our intention is to make sure that we people have access to clean water and enough water for domestic use, for their animals, for irrigation. And towards that end, we are in discussion with many different organizations and to explore technologies that would be suitable for our use in that effort to give people access to water. And the latest one that you refer to now is a Japanese method of purifying water using gravel, sand, and minimal chemical intervention.
Aidha, Odera amekariri kwa kupitia kwa teknolojia hii ambayo tayari imekumbatiwa na kaunti kadhaa hapa nchini, huenda ikasaidia pakubwa kukabili changamoto la uhaba wa maji safi katika maeneo bunge ya Teso Kaskazini, Funyula na Budalangi, mbali na maeneo mengine kaunti ya Busia. Odera amesisitiza kwa licha ya kunuia kutumia maji ya Ziwa Victoria na mito mbalimbali katika maeneo husika, serikali ya kaunti itawekeza katika juhudi za kutunza vyanzo vya maji kaunti ya Busia pamoja na mito iliyoko kwa sasa.
We have visited similar projects within Kenya, several of them that have been done by the same Yamaha Corporation, and we need to find methods of tapping onto the existing water sources and distributing that water. However, regarding the compromise of water sources, including rivers, rivulets, spring wells, it is something we are embarking on to make sure that we restore and rehabilitate the existing sources, so that the more natural the water source, the better. So that there's enough water available, then we can deal with the challenge of distribution of that water, storage and distribution of it.
Mapema mwaka huu, mkurugenzi wa shirika la Kiwasnet Malezi Shivaji alielezea kusikitika jinsi taifa la Kenya linaathirika pakubwa kutokana na ukosefu wa maji, ikiwemo kupoteza mifugo, maafa na kilimo kuathirika, hivyo basi kukaribisha juhudi kama hizi.
Wazo ambalo kama shirika pia tunaunga mkono kwa sababu hali ambayo tumeiona mwaka uliopita na kuanzia mwaka huu, ukame mkubwa, ukosefu wa maji.
Malezi alifichua kwa asilimia 80 ya taifa la Kenya ni nchi kavu, hivyo basi kukumbwa na ukosefu wa maji ikilinganishwa na mataifa mengine Afrika Mashariki, na ni sharti jamii kushirikiana kwa kutunza na kuhifadhi maji.
Afrika Mashariki nzima, Kenya ndio nchi ambayo iko na upungufu zaidi wa maji. Maana kwa sasa tuko katika kiwango cha karibu cubic 400 kwa kila mwananchi kila mwaka, na ile ambayo ni standard inakuwa cubic 1000. Maana inamaanisha sasa Kenya tuko chini sana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mwalimu mkuu wa